Unaweza ukaandika matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Chochote kile chenye matokeo kinavutia, au chochote kile chenye matokeo kinatamaniwa. Kila mmoja anatamani kuwa na jambo lolote au na chombo cha aina fulani ambacho kina matokeo. Unaweza leo kumkuta mtu hana gari, sio kwa sababu hana gari, sio kwa sababu amekosa pesa ya kununua gari, ni kwa sababu aina ya gari analolihitaji sio aina ya gari wengine walilonalo. Okay. Kuna mtu mmoja kutana naye sehemu fulani, ana uwezo mkubwa sana lakini hana gari. Ana uwezo mkubwa sana na ana nguvu kubwa sana ya kiuchumi lakini hana gari. Lakini kuja kumuuliza kwamba ni kwa nini hana gari, utamkuta kwamba anapanda bodaboda ndo anazunguka nayo kila mahali ya kukodisha na vitu kama hivyo. Lakini baadaye ya kwamba kuja kutafuta kwamba ni kwa nini, kumbe aina ya gari ambayo anaolitafuta hahitaji gari peke yake la kutembelea. Alikuwa anahitaji gari ambalo ni multipurpose. Maana yake linaweza likatumika kwa matumizi zaidi ya aina moja. Nikaja kumuuliza kwamba unataka gari ya aina gani mama? Akaniambia kwamba nahitaji nipate Land Cruiser hardtop ambayo ni double cabin na tena iwe ni manual. Tukaomba. Tukaomba, baada ya muda ilikuwa kama miezi kadhaa, yule mama baadaye kwamba akaja akapata gari tena, kwamba alipata kwa kama milioni 200 hivi na point. Mwanzo amekaa muda mwingi, alikuwa sio kwamba hataki gari, ilikuwa utamkuta hata kuna muda mwingine anatembea kwa miguu, lakini ya kwamba aina ya kitu ambacho alichokuwa anakihitaji, alikuwa hatafuti gari peke yake la kutembelea, bali alikuwa anatafuta gari ambayo atalitumia kwa biashara, atalitumia kwa kilimo. Sasa angalia hivi ni nini? Kila mmoja anacho kitu ambacho anachokipenda kulingana na aina ya matokeo yanayopatikana ndani ya kile kitu. Kila mmoja anacho kitu ambacho anakipenda kulingana na aina ya matokeo. Maana yake sasa nini? Matokeo yanayopatikana ndani ya kile kitu ndio kitu ambacho pekee anaweza yakasababisha kwamba either huyu mtu akipende hichi kitu au asikipende. Sasa Roho Mtakatifu naye pia ana matokeo yake. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, ana vitu ambavyo anavifanya kwenye maisha ya mwanadamu, haswa mwenye imani kubwa ndani ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo pasipokuwa na Roho Mtakatifu halina matokeo au lina upungufu wa ubora kwenye maisha ya mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15, kitabu cha Yohana 15, tukiangalia pale mstari wa 26, Biblia inasema hivi: lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atanishuhudia. Biblia ya Kiingereza ikasema kwamba will testify for me. Maana yake kwamba atakuja kwamba kuelezea uhalisia wa Yesu Kristo. Atamshuhudia Yesu Kristo kwa sisi wanadamu. 27 anasema nanyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Sasa anasema hivi, tangia mwanzo tumekuwa pamoja na Yesu, na sisi pia kwamba tunaushuhudia kwamba tumekuwa na Yesu tangia mwanzo, lakini ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikosa kuvifahamu ni kwa sababu ya kwamba hatukuwa na Roho Mtakatifu. Yesu kwa wakati akiwa anaondoka anarudi mbinguni, anapaa kwenda mbinguni, alisema kwamba hivi, sitawaacha peke yenu, atatufanyia msaidizi. Huyo msaidizi alikuwa ni Roho Mtakatifu. Maana yake sasa nini? Pasipo Roho Mtakatifu Hakuna ubora kwenye maisha yako. Kama aliletwa kama msaidizi, maana yake kuna aina ya vitu ambavyo utavifanya kimaisha, hauwezi ukafanikiwa mwenyewe pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu kwenye maisha ya awaye yoyote yule anainuka kama spirit of excellence. Huyu ni mtimiza heshima yako. Huyu ndo ambaye analeta kwa ambaye atakaleta kwamba utimilifu kwenye maisha yako. Bila Roho Mtakatifu hakuna utimilifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna uzuri. Roho Mtakatifu maana yake nini sasa? Ni sawa na kumuita decorator, ni sawa na kumuita mpambaji wa maisha ya kila mwanadamu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo 1:8. Matendo 1:8. Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Point ya kwanza anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia. Maana yake basi nini? Kama bado hajakujilia juu yako, maana yake hauna nguvu. Nguvu zinakuja baada ya Roho Mtakatifu kutoka kwenye maisha ya Mkristo. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mara ya kwanza tuliambiwa kwamba Roho Mtakatifu ameachwa kwetu kama msaidizi kwa ajili ya kuzishuhudia zile shughuli ambazo alizifanya Yesu ili na leo ziweze kufanyika. Maana yake basi nini leo? Pasipo Roho Mtakatifu hakuna muujiza, pasipo Roho Mtakatifu hakuna ishara, pasipo Roho Mtakatifu hakuna aina yoyote ya ishara ambayo itakayodhihirisha kwa ya kwamba Mungu ana nguvu. Lazima uweze kufahamu ya kwamba nini? Kumpokea Yesu Kristo kwenye maisha yako. Yesu Kristo anakuja na uwepo kwenye maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu anakuja na nguvu. Maana yake sasa nini? Ili uweze kuzipata hizi nguvu zinazotoka kwa Mungu, lazima Roho Mtakatifu awe ni sababu ya zile nguvu ndani yako. Sasa kwenye Matendo 1:8 akaongea tena kwa namna ambayo ni tofauti na mwanzo Yesu alivyosema kwenye Yohana 15. Kumbuka Yohana 15 kwamba alisema kwamba huyu msaidizi atakavyoachwa, huyu hapa atamshuhudia Yesu kwetu. Maana yake atakuwa ni kielelezo, atazielezea zile kazi za Yesu Kristo kwenye maisha na pia kuzifanya kuonekana kwenye uhalisia zaidi ya ule ambao aliofanya Yesu Kristo. Kwenye Matendo 1:8 tukaambiwa kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Mashahidi maana yake sasa nini? Ni mtu ambaye anaweza akawa na maelezo kamili ya yule anayemwelezea. Maana yake kuwa shahidi leo wa Yesu Kristo, wewe mwenyewe ni sababu ya kusema kwamba Kristo yuko namna hii. Maana yake Mungu ametuacha hapa duniani kama mashahidi wake kupitia Roho Mtakatifu. Ili uweze kudhihirisha nguvu za Mungu duniani, lazima Roho Mtakatifu awe ni sababu ya zile nguvu kudhihirika. Roho Mtakatifu sio sehemu ya Mungu pekee, bali Roho Mtakatifu anaoperate kwenye nafasi ya kimungu kwenye eneo la kudhihirisha nguvu za Mungu duniani. Okay. Kiwango chako cha kumjaa Roho Mtakatifu ndio kiwango ambacho cha nguvu zake kuongezeka kila siku. Ndio maana sana nini? Tofauti kati ya mtumishi wa Mungu na wewe hapo. Utasema kwamba prophet akikuwekea mkono unaanguka chini, akisema fire unaanguka chini. Sababu ya ile kuangusha chini ni nini? Sio kwa sababu pekee ya jina la Yesu. Jina la Yesu linapeleka matokeo. Kinachoangusha chini manake ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hebu tafakari hivi. Kama kila mmoja anakuja kutokea mikoani, kutokea nchi yote, kutokea Arusha hii hii kwa ajili ya shuhuda zao, kwa ajili ya ufungulivu wao, wanakuja watu mbalimbali wa kila aina, wa kila namna.
Na ataambiwa kwamba katika jina la Yesu kuanzia leo umefunguliwa, pokea nguvu hizo sahihi kuanzia sasa ukavuke. Anapokea nguvu, ataanguka, atainuka, atakuja Jumapili ijayo kwamba anasema jamani, namshukuru Mungu, mambo yangu yote sasa hivi yanaenda vizuri. Mbona mwanzo alikuwa hayaendi? Ni kwa sababu ya kwamba alikosa ile nguvu. Sasa hebu tafakari leo ya kwamba kwa wewe mwenyewe unampata yule mwenye nguvu na nguvu zake unazipata ndani yako. Maana yake leo kuna watu ambao mkianza kupita mtaani utashangaa mapepo yanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka kadhaa imepita, ilikuwa ni mara yangu ya mwisho pia kupanda daladala. Siku moja nilipanda daladala nafikiri 2018 kama sio 19. Nikapanda daladala kutokea eneo moja la Impala, nikawa naelekea mjini. Kwa wakati ya panda daladala kuna mtu mmoja alikuwa kwamba ananifahamu kwamba tukasalimiana. Baada ya vile kusalimiana akapiga kelele, shout kubwa sana. Baada ya hapo akaanza kuita Cornelius, Cornelius, kwa sababu gani umekuja huko? Wataka kutuangamiza. Sijaongea, nimepanda, nimekaa ile siti pale nyuma ya dereva, yeye amekaa nyuma. Baada ya muda kwamba nageuka hivi, nashangaa mwenyewe kama nini shida, kwa sababu sikuwahi ku experience hilo jambo. Nakumbuka siku kwamba nilikuwa nimeacha usafiri sehemu moja pale kwamba nimeupaki pale, afu kwamba nikawa yapanda daladala mara moja alafu nirudi. Kwa hiyo nikabakia kwanza ninashangaa kwamba nini hichi? Baada ya muda tena ambaye alikaa tena pembeni alikuwa ni mama kama Makaren hapo, mnene, mzito. Na yeye pia akaanza kushauti kwamba tunamuua, hamwezi kuzuia. Tunamuua na huyu leo. Baadaye kama imefikia saa mahali kwamba nikaelewa kwamba niko namna hii. Nilikuwa niko na kijana mmoja anaitwa Bugingo. Kondakta kwamba hakutuelewa na dereva wake hakutuelewa. Wakashusha wote wawili kwa sababu kwamba walikuwa wanafanya vurugu za kila namna. Wanawashika watu mashati, wanawanyonga kwenye haisi. Nakumbuka kwamba tulishushwa pale Samunge. Na sikuwa na namna, ikabidi na nini nishuke nao. Pale pale Samunge nikaanzisha fire pale pale barabarani. Mwanzo bodaboda wakataka watu wataka kama tunawapiga ni wamama na wanawake, lakini wakaja kuona kwamba ni mwendo wa fire. Kitu kimoja nikajifunza nini? Nikajifunza kwamba hivi, alipo Roho Mtakatifu, hata kama hujamruhusu kufanya kazi, na kama kuna roho yoyote ambayo ni mbaya apembeni jirani na hapo ambayo sio ya kimungu, inakuwa disturbed by the Holy Spirit. Inasumbuliwa na huyu Roho Mtakatifu aliyoko mahali hapa. Siku na pia kwamba ikatokea hizo muda mrefu 2020 pia ilikuwa inaenda pia Moshi mjini kwenye basi kubwa. Ikawa kwamba tunaongea tu basi la mtu mmoja kwamba kawaida kwamba hajui chochote wala sema kwamba ni mtumishi wa Mungu. Akauliza kwamba unaenda huku kwa shughuli gani? Nikamwambia kwamba huwa ninahudumia ni wanafunzi kwenye sehemu fulani. Ilikuwa inaenda ni kama lecturer, ilikuwa inafundisha chuo cha ushirika. Kwa hiyo nikawa niko na begi langu naenda ni kama mwalimu wa chuo kikuu tena kwenda kufundisha IT. Hivyo nikamuelezea kitu hicho, lakini kwamba mtu wa Mungu ni wa Mungu. Ikawa kwamba kila ambacho anachouliza kwamba lazima nitaweka hilo kwamba Mungu ni mwema, yaani Mungu anatusaidia, ni kwa neema ya Mungu tu. Akaniambia kwamba kwani wewe ni nani, ni muimba kwaya? Sio kama tunaelewa. Kwani muimba kwaya? Nikamuelezea kwa sehemu kwamba nimewahi kuimba sehemu fulani. Akaniambia kwamba na sasa hivi unasali wapi? Nikashindwa kuendelea kuhide na kumdanganya. Nikamwambia kwamba kanisa fulani. Mchungaji wako ni nani? Mimi mwenyewe.
Akaniambia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kamjibu simple kabisa kwamba yes ndio. Akaniambia, oh mtumishi sikujua jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba anashika mkono Bwana Yesu asifiwe. Hatukutaki, hatukutaki. Ondoka. Akakimbia mpaka nyuma kwenye line ya basi. Ilikuwa ni Osaka. Uzuri wa kwamba matukio mengi huwa napenda kuandika. Nikaliandika na hilo pia kwenye diary yangu. Kuanzia siku ile nikajifunza sana nini? Alipo Roho Mtakatifu, popote pale ambapo ule uwepo wa Roho unapopelekwa na yule mwenye Roho, Roho ndiye anayefanya kazi kwenye lile eneo. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu, kutembea na Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake sana nini? Kuanzia siku ya leo unaanza kumwakilisha Roho Mtakatifu kila unapokwenda. Maana yake kila unapokanyaga, anasema hivi, tutapokea nguvu akisha kutujalia Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi. Maana yake popote pale ulipo, hata kama hautasema kwamba mimi ni wa Mungu, kwa sababu ya Roho ambayo yuko ndani yako, lazima kwamba atakutambulisha kwamba huyu ni wa tofauti na ile eneo hapa. Yoshua 1:3-5 akaonyesha pale kitu kimoja kwamba popote mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Anasema popote mtakapokanyaga nimewapa ninyi. Kumbe kwamba issue ni wewe kukanyaga, unamiliki katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu gani? Ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maana yake sasa nini? Kila unachokifanya kinakuwa roho. Hebu mwambie jirani yako hicho. Ambia kwamba kila unachokifanya kinakuwa roho. Kila unachokiongea kinakuwa roho. Kila unachokishika kinakuwa roho. Ndio maana Yohana 6:63, siku ile Yohana akawaambia kwamba hivi, maneno haya niwaambiayo siku ya leo ni roho tena ni uzima. Ni roho tena ni uzima. Anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maana yake basi kumbe nini? Hakuna aina nyingine ya uzima unaoweza kupatikana. Hakuna aina nyingine ya uzima unaweza ukapatikana kama roho hayuko ndani yako. Maana yake Yohana akawaambia kwamba hivi, maneno ninayoyaongea mpaka maneno yangu sio ya kawaida, ni roho. Hebu tuangalie matokeo ya Roho Mtakatifu. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Naam? Au niongee kinabii? Kiinjilisti? Okay. Matokeo ya Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Matendo 11. Matendo 11. Hebu tukasome hapo vizuri wote pole pole, afu tunaenda kuomba. Leo sitasema sana, leo tutakuwa na kuvuka sana. Haleluya. Watamani kuvuka? Yes. Kitabu cha Matendo 11 tuanzie mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Matendo 11 ule mstari wa 20 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi: lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene. Nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Hili ni kundi la kwanza. Tunaambiwa kwamba hili kundi la kwanza wao ilikuwa kwamba ni baadhi ya hao watu ambao walikuwa ni watu wa Kipro na Kirene. Nao walipofika Antiokia wakaanza kusema na wale Wayahudi ambao ni wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu Kristo. Ilikuwa ni kundi la kwanza wao walienda wakaanza kuhubiri, kwa sababu kwamba waliwaona kuna wengine wanaohubiri, na wao pia wakaweza kusoma Biblia, wakaanza na wao pia kuhubiri kama wao. Hili ni kundi la kwanza. Tuangalie kundi la pili. Kwenye 21. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. 22. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lilokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Angalia sana hapa sasa hivi hawa watu hao waliona kwenye nchi yao ya Antiokia Kwa ya kwamba ishu ya injili ni changamoto. Wakaona basi kwa sababu si hapa angalau tumeshawahi kuhudhuria semina na mikutano, hebu masomo yale yale ambayo walikuwa tukifundishwa kule hivi, hebu na sisi pia tukafundishe. Tuliambiwa kwamba hao watu wa Kipro wao wakaenda wakaanza kufundisha na wao pia wakaanza kuhubiri neno la Bwana Yesu kwenye eneo zima la kule kwao, wakaanza kulitoa kama jinsi ambavyo walivyoambiwa. Tuliambiwa kwamba hivi baadaye ilivyo kule kwenye upande wa pili kwenye kanisa lile kubwa ambalo ni kanisa mama, tuliambiwa kwamba hivi wao wakamtuma mtu mmoja ambaye aliitwa Barnaba. Hebu sema Barnaba. Mstari wa 22. Turudie tena hapa kwamba ili uone vizuri. Tunaambiwa kwamba habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba haende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Amefika kule hivi, cha kwanza akakuta kwamba lile neno ambalo limehubiriwa na waumini wao kwanza tayari kwamba kila mmoja ana furaha ile ya Yesu Kristo, kwamba Kristo yu ndani yetu, Kristo yuko pamoja na sisi hapa. Angalia hapo chini yake kwamba anasemaje tena kwenye 24. Maana alikuwa ni mtu mwema, amejaa nini hapo Biblia yako inavyosema? Amejaa nini? Na imani. Ehe. Watu wengi wakafanyaje? Aha. Mara ya kwanza watu walikuwepo lakini walikuwa ni wachache. Anasema kwamba hivi tofauti ya Barnaba na hao wengine anao kina Kipro, kwa kwamba wao kina Kipro wao walilisikia neno wakaenda kulihubiri kule pia kwamba watu okokeni, mpokeeni Yesu Kristo. Lakini ya kwamba tunaambiwa kwamba baada ya kanisa kule kusikia kwamba kuna waumini ambao walikuja wakahubiri, watu wakapokea, wakafurahi, wakamtuma mmoja kati ya wachungaji ambao ni strong, akapelekwa Barnaba. Tunaambiwa kwamba Barnaba hali akiwa amejaa roho na imani ndani yake, tunaambiwa kwamba na yeye pia akaenda kule. Alivyofika kule akiwa amejaa roho na imani, watu wengi wakaongezeka kwenye lile kanisa. Maana yake basi nini? Roho Mtakatifu ni sababu ya maongezeko. Sasa maana yake kama leo ya kwamba ulifanya biashara kwenye duka lako, kila mteja unaongea naye kwamba akija harudi tena. Maana yake leo ukimpokea Roho Mtakatifu, anapofika kwenye lile duka pale, anaanza kusema na ulimwengu wako wa roho, anaanza kuwavuta katika ulimwengu wa roho, na kila anayekuja kwamba sote na wewe unaoongea, bali ni hekima za Roho Mtakatifu ndani yako. Utakuta kwamba kila ambacho unakisema kinaenda kikiwa na matokeo, kwa sababu ya neno limeenda kama roho. Holy Spirit is very sweet. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Wiki ile iliyopita wakati tuko Marekani, tulipofika Marekani ilikuwa niko na baadhi ya evangelist kutoka kwa Prophet TB Joshua Scone. Tukaagizwa kwamba tukaenda kwenye mji fulani. Huo mji unaitwa Chaco, uko karibu na airport. Tukaambiwa kwamba nendeni mkahubiri. Tukaenda tukaanza kuhubiri. Ile eneo ni eneo ambalo ni kama vile ni kubwa, lakini watu wengi ambao wanatumia madawa ya kulevya, vijana ambao wanaofanya uasherati, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wamejaa kwa kutosha. Tukaenda tukaanza kuhubiri. Ikawa kila anayefuatwa hamna hata mmoja anayechomoa. Kila mmoja baada ya hapo, yaani cha kwanza kabla hata kwamba hujaongea, anasema, hey, are you pastors from Africa? Yes. Give me money, give me money. What do you have to give me? Give me money. Ambia, sina pesa, ila ninaye Yesu kwa ajili yako. I can eat Yesu. I can eat Jesus. Ambia no, sikia kuanzia hapa. Ukianza kumwambia kuhusu Yesu Kristo, anasema, oh, speak to me now. Pray for me. Waliokoka watu weupe 84 ndani ya masaa kama matatu. Ukiangalia kwenye ibada ya live au watu walitestify ile siku ya mwisho Argentina. Ukipata muda fuatilia Emmanuel TV, ibada ya Jumamosi ambayo iliyopita, walishuhudia. Namshukuru Mungu kwamba Niliwavua watu weupe watu 16. Hebu imagine jamani, hebu imagine kama jamani unawavua watu weupe 16. Hivyo kwanza unajua kwamba kuhubiri kwa Kiingereza ni kwamba mtu ambaye anakula madawa ya kulevya anakuambia yeah right, I think God is right, right to say yaani kwamba ukipotea na mmoja kwamba umemwacha. Hasa kwamba unapaswa kwamba umshawishi kwa mistari mbalimbali mpaka akuelewe kwa Kiingereza. Nakumbuka ilibidi ya kwamba niguo kitu kimoja kwamba ulifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu niandike kwenye kitabu cha uzima. Ilikuwa sijui kwa Kiingereza ni nini. Lakini ya kwamba unapata wapi nguvu ambayo ni ya kuweza kumshawishi mtu ambaye ni wa namna hiyo? Wana mapesa, wanajidunga masindano, wanafanya kila aina ya uchafu aweze kubadilika muda huo. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kufanya chochote. Sio kama tunaelewana jamani, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndo huyu ambaye anaweza nikasema kila kifungo ambacho kimekushika kikuache katika jina la Yesu. Nipo huku mbele, mapepo yanaanza kuachia, vifungo vinaanza kuachia. Kitu gani ambacho kinafanya haya yote? Ni Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yohana akawaambia kwamba kunena kwangu na kwangu sio kwenye maneno ambayo ni ya kawaida, bali haya leo ni katika Roho. Paulo akaja akawaambia kitu kimoja kwamba kwa Wakorinto, katika Wakorinto wa kwanza 2:4 akasema kwamba kunena kwangu na kuongea kwangu sio kwenye maneno ambayo ni ya kushawishi, bali ni katika Roho na katika nguvu. Maana yake ili kwamba usitumie nguvu kubwa kushawishi, maana yake unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anavyokuwa ndani yako unakuwa na convincing power ambayo hauhitaji kuionyesha, lakini Roho Mtakatifu anaidhihirisha kama kibali, kama nyota ing'aayo, kama nguvu ya ushindi kwenye maisha yako ya kila siku. Sio kama tunaelewana jamani, watu wa Mungu? Naam? Okay. Roho Mtakatifu anavyoruhusiwa kuingia popote kwenye maisha ya awaye yoyote, huwa roho yoyote mbaya au chafu huwa inaondoka yenyewe. Roho Mtakatifu anavyoruhusiwa kuingia popote pale, huwa roho chafu inaondoka yenyewe. Maana yake sasa nini? Mbadala wa kila roho ya madeni ni Roho Mtakatifu. Mbadala wa kila roho ya umaskini, kukosa kazi, roho za magonjwa, roho za kukataliwa, mbadala wa haya yote ni Roho Mtakatifu. Akipatikana Roho Mtakatifu, hizi roho hazina room tena ndani yako. Bali ya kwamba akikosekana Roho Mtakatifu, hizi roho zitakuja, roho zitafukuzwa, zitaenda. Kesho zinarudi tena. Maana yake Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha ya mtu yoyote pale, anapoingia kwenye maisha ya awaye yoyote ule, inakuwa maana yake ni mkataba wa mwisho na roho chafu za adui. Roho Mtakatifu anakuhalalishia ufungulivu wako uliokamilika. Your total deliverance. Ukimkosa Roho Mtakatifu, maana yake umepewa ushuhuda wa emergency, umepewa ufungulivu wa emergency, kama hebu funguliwa leo kidogo, akapambana huko kwamba tulikuwa tunapambana uweze kufunguliwa zaidi. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake jua kwamba nini? Ufungulivu wako tayari umekamilika. Maana yake ni kila siku kwenye namna ya kubadili viwango ndivyo utakavyohitaji kumshiba Roho Mtakatifu kila siku. Kwenye maisha yetu ya kila siku tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwenye maisha ya kila siku, kila siku unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapaswa kuongezeka kila siku. Mguu wako vipi? Ha? Mguu vipi? Si ndio tulikuombea mguu ulikuwa umepata kansa? Ehe, vipi? Karibia mwaka unaisha. Aha. Umekauka au bado? Ajibu kwa sauti yake. Tayari? Hey. Wow. Hebu sogea hapa mbele. Au unaona aibu? Njoo, mbele, sio kama ukoona aibu ile sio ufungulivu wewe. Njoo.
Wow. Hebu mtukuze Yesu kwa ajili yake tena. Tufanye hivi kidogo mguu kwa mbali. Wow. Na huo mwingine? Ha? Hauna shida, ni huo mmoja. Umeweka mpaka sasa hivi kama umerudi vizuri. Hebu tena kwa mara ya mwisho. Wow, hongera sana. Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili yake. Unamkumbuka jamaa dada? Alikuja mguu ulikuwa umefanyaje? Wow. Basi hebu kaa hapo na twini. Asante sana. Hallelujah. Okay. Mambo mawili ya mwisho ya Roho Mtakatifu. Ukweli wa Roho Mtakatifu unaongozwa na Mungu kila hatua bila kuipoteza sauti yake. Ukweli wa Roho Mtakatifu unaongozwa na Mungu kila hatua bila kuipoteza sauti ya Mungu. Kuna viwango, huenda kwamba kama wewe mwenyewe tayari ya kwamba umeshapata nafasi au kiwango cha kumsikia Roho Mtakatifu, au unamsikia Roho Mtakatifu kupitia nabii wako, mchungaji wako, mwalimu wako, aidha anaona au haoni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unavyokuwa naye ndani yako, unakuwa ni mtu wa kuisikia na kuifuatia sauti ya Mungu kila siku bila kuipoteza. Kitabu cha Luka 4:1. Kitabu cha Luka 4:1. Kitabu cha Luka 4:1. Biblia inasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akiwa na Roho Mtakatifu, tuliambiwa kwamba akafunga siku 40 usiku na mchana. Ikawa siku zote 40 anaongozwa na huyu Roho Mtakatifu. Tuliambiwa kwamba hivi alikuwa Yesu mwenyewe, Yesu, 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 Yesu amejaa Roho Mtakatifu. Akaongozwa na Roho Mtakatifu siku 40 nyikani. Maana yake Roho Mtakatifu basi kwamba unavyokuwa naye anakuwa ni kiongozi wako, ndiye sauti pekee atakaye kujulisha mambo yote. Utaona mara nyingi hapa Mungu anaposema prophecy juu ya watu, unabii juu ya watu. Okay, naweza kama nikamuuliza kama mtu kama wewe kama kono nani ambaye alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 7 91, ni mimi hapa. Hatumjui, ni mgeni. Alionyesha tarehe, alionyesha mwezi, alionyesha mwaka nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wangapi jamani tunaelewana? Labda kama mzee hapa ni mgeni? Ni mgeni wewe? Okay, Mungu anakurudishia uchumi wako leo. Sawa eh? Kwa maana uko kwenye miezi 11 ya pigo la kiuchumi, kila kitu kinakataa.
Amina.
Kile ambacho unachokishika sasa hivi kinafeli, lakini hii miezi 11 nyuma ilikuwa mwaka jana mwanzoni, ilikuwa ni mara yako ya mwisho kushika fedha.
Kweli. Kweli kabisa.
Lakini kuanzia hapo unajaribu biashara, hata marafiki baadhi wamebakia wale ambao hawana faida yoyote kwenye maisha yako.
Kweli kabisa.
Kuna hata mmoja ambaye Mungu anapaswa leo amtege na yeye, kwa maana bado ana nguvu, yeye anakunywa pombe za bei ghali tu. So mlevi wa kawaida, lakini anakunywa pombe za bei ghali, lakini hata kukusupport hamna support yoyote kwako. Ha?
Napokea. Ni kweli kabisa.
Okay, Mungu anakubadilishia maisha kuanzia leo.
Amina. Naomba.
Karibu, keti, tutakutana kwenye deliverance. Tutakuwa leo na deliverance na ufungulivu heavy sana, kwa hiyo tutakutana huko. Hallelujah. Hasa kwamba Roho Mtakatifu ndio sauti pekee atakayeweza kukusaidia kuweza kujua jambo lolote, aidha linalotokea, linaloendelea au lililopita. Na Roho huyu huyu anavyokujulisha, maana yake juu ya kwamba kile ambacho utakachokisema kitakuwa na nguvu, kwa sababu ni yeye pekee ndiye ambaye aliyekisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ngapi tunampenda Roho Mtakatifu? Kwa ngapi tunamhitaji Roho Mtakatifu?
Kwa sababu tunatamani kuwa naye sasa hivi. Hata kwa matokeo madogo tu ambayo tumejifunza, tunatamani kuwa naye hata muda huu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Maana yake basi ukiwa na Roho Mtakatifu itakuwa hata haina haja ya wewe ambaye ni mshirika wa madhabahu hii ukija niseme can I prophesy? Haina haja. Kwa maana kwamba Roho Mtakatifu atasema na wewe, aidha ni kwenye maono, aidha ni kwa sauti, aidha ni kwenye ndoto. Lakini kwamba kama biashara haiendi, atakwambia kwamba biashara haiendi ni kwa sababu ya jambo hili hapa. Hauna haja kutabiriwa, bali Roho Mtakatifu mwenyewe anasema ndani yako. Hello? Wangapi tunaelewana watu wa Mungu? Okay. Cha mwisho, point kubwa sana ambayo ni ya muhimu sana, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 7:25. Tino. Barikiwa sana my son. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza 7:25. Hebu tusome wote kwenye Biblia zetu. 1 2 3 soma. Ngoja hebu. 1 2 3 wote. Okay, chekechea A, ngoja chuo kikuu. 1 2 3 wote tusome. Mzee unaweza kusoma Biblia yako? Hiyo ni habari njema Bible. Aha.
Sasa kuhusu mabikira na waseja, sina amri kutoka kwa Bwana, lakini natoa maoni yangu mimi ambaye kwa huruma yake Bwana nastahili kuaminiwa.
Okay, Biblia ya Kiingereza ongea jambo la tofauti kidogo hapo. Hata hiyo ya habari njema pia imeongea kwa namna ya tofauti. Hebu nisome Biblia ya Kiingereza afu nitalink na ile kule nyuma. Biblia inasema hivi, Biblia ya Kiingereza 1 Corinthians chapter 7 verse 25. Now about virgins I have no command from the Lord, but I give a judgment as one who by the Lord's mercy is trustworthy. Anaongelea juu ya wanawale ambao ni mabikira. Sitaki niongelee hapo sana, najua kwamba nikiongelea hapo ni maumivu. Sema amen. Vijana amen. Okay. Anasema kwamba saa about virgins ni ngumu sana kuwapata kwenye kanisa la leo, kwa hiyo kwamba hata tusipoongelea huko tupaache. Anasema kwamba hivi, kwenye habari ya hawa virgins wao hana taarifa yoyote ambayo Mungu amempa juu yao, lakini akasema kwamba hivi, kwa sababu ya kwamba Mungu hajasema, mimi mwenyewe kama mtume niliyepewa kibali na neema ya Mungu, nina shauri langu ambalo nataka niliingize ni kama sheria ya kimungu. Maana yake sa nini? Paulo alimtumia Roho Mtakatifu aliye ndani yake kuweza kupata shauri ambalo Mungu hajaliandika kwenye Biblia, lakini akaliunda yeye kwa lengo la kuwatetea hawa. Si kama umeelewa hiyo? Biblia haijaandika kila kitu. Akasema kwamba hivi, Paulo kwenye Biblia hajaona habari ya virgins ikiwa inaongelea kwa namna yoyote, lakini Paulo anasema kwamba hivi, kwa sababu Biblia haijaandika lolote, kwa sababu Mungu hajasema lolote juu yao, mimi nalo shauri langu. Ukiendelea mpaka hapo chini utaona kwamba akiwa ameelezea, akiwa anaonyesha kwamba virgins they can attract anointing, wanaweza kwamba wakaupata upako kwa haraka zaidi ya unvirgin. Sasa sijui kwamba hiyo ikoje, lakini kama Biblia kwamba imeandika namna hiyo. Lakini kwamba nataka hapo tuone pointi moja, sio ya kwanza, ndio pointi ya pili. Anasema kwamba Mungu hajasema lolote, Biblia haijaandika lolote, lakini mimi kama mtume kuna shauri ambalo nalo, hebu ngoja nilitoe. Maana yake mwenye Roho Mtakatifu anaweza akapata mind ya Mungu ndani yake. Usilifikirie kwanza ile la nyuma, liache kwanza, Mungu akutie nguvu. Tuendelee na hili kwanza hapa. Anasema kwamba hivi, ili shauri na yeye pia analo. Unaona kama vile watu kama mmehamia mmebakia. Ndio hivyo. Kama imeshaenda basi hamnaga maombi ya urejesho. Bwana rejesha. Hakuna hiyo. Haleluya.
Sio kwa wadada tu, hadi kwa wakaka. Mungu anaheshimu. Anasema kama virgins can attract anointing. Sasa nisikuvunje moyo, hata na wewe pia unaweza ukavuta anointing ya Mungu ukaipata. Haleluya. Utaona hapo chini pia Paulo kwamba alikuja akaongelea juu ya wenye ndoa pia. Ukiangalia chini na juu, alianza pale mstari wa kwanza na juu ya kutetea wenye ndoa, akaonyesha kwamba thawabu gani iko kwao. Akasema lakini hawa ambao wako wenyewe sio virgins pia kwamba wana shida kwenye kuattract anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwamba utakuja kuona kwamba anasema kwamba hivi, na mimi pia naweza nikatoa shauri kwa sababu Mungu hajasema, Biblia haijasema, mimi kama mtume wa Bwana naweza nikasema kwa niaba ya Mungu kupitia nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu popote pale alipo, unaweza ukaipata sauti ya Mungu juu ya awaye yoyote. Jambo la mwisho, Roho Mtakatifu ni msaada kwenye maisha yako ya kimaombi. Pasipo Roho Mtakatifu, maisha yako ya kimaombi, cha kwanza, hayawezekani. Cha pili, hayana nguvu. Cha tatu, hayana ukuu, maana yake ni ya muda mfupi, ni ya sekunde kadhaa. Ili uweze kuwa ni mtu wa maombi ya muda mrefu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Matendo 2:1 utaona pale siku ya Pentekoste alivyoshuka. Matendo 2:1, hebu soma. Matendo 2:1,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
Angalia hivi. Tunaambiwa cha kwanza kwa kwamba imefika siku ya Pentekoste. Watu wote wamekaa hekaluni. Hebu sema watu wote wamekaa hekaluni.
Watu wote wamekaa hekaluni.
Sema watu wote wamekaa hekaluni.
Watu wote wamekaa hekaluni.
Biblia inasema walivyokuwa wamekaa hekaluni wote, ghafla, hebu sema ghafla.
Ghafla.
Tunaambiwa kwamba ghafla pakatokea uvumi. Kama uvumi wa upepo wa nguvu.
wa upepo wa nguvu, Ukienda kasi.
Ukienda kasi.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wamekaa.
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kila mmoja alitokewa. Hebu sema alitokewa.
Alitokewa.
Sema alitokewa.
Alitokewa.
Kila mmoja alitokewa na ndimi kama za moto. Haujui kwamba unaongea nini, lakini unakuta kwamba unaongea. Maana yake siku hizi nini? Aliyekuwa anataka au hataki, kwa sababu uko kwenye synagogue, kwa sababu uko ndani ya lile hekalu, ulikuwa hauna namna, lazima unene.
Amina. Amen.
Itatokea pia na kwako leo.
Amen.
Itatokea na kwako pia leo.
Amina.
Hapa kuna watu ambao hata hamjui mara yako ya mwisho kuomba nyumbani ulikuwa mwenyewe lini. Uliomba siku ambayo ulikuwa unadaiwa madeni yamefikia mwisho, rejesho ni mwisho, unapigiwa simu, unatoka unasema, Mungu nisaidie. Lakini kuomba hata siku moja kwamba Roho Mtakatifu aniwezeshe, Mungu aniwezeshe maisha matakatifu, nikupendeze wewe, niache dhambi, nitenge mbali na nguvu ya dhambi. Mungu nikupendeze wewe, Mungu niongezeke ndani yako, nguvu zako ziongezeke. Ni ngumu sana kuomba hivyo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusababishia njaa ndani yako ya maombi.
Amina. Amen.
Anakusababishia njaa ya maombi. Nije kupe mfano mmoja, sasa kama wanatufuatilia live watatoa hii testimony. Jumapili mlikuwa mko pale ndani ya kwamba mliona nilipata wageni fulani kutoka Dar es Salaam, watumishi wa Mungu, prophet na apostle mmoja. Tukawa tumekaa hapo tumeongea habari mbalimbali juu za huduma na nini, na wao pia wakaelezea kwenye huduma zao zilivyo na vitu vingine. Mwisho ya kwamba ikawa tumekaa tukapiga piga baadhi ya stories nyingine za kibiashara. Baadaye mmoja ni apostle akasema, prophet, hebu tusamini kwamba hebu tunene kwa lugha hata kidogo. Sijui kama jamaa tunaelewana.
Amina.
Kama kwa tunaongelea about business. Akaniambia, prophet, hebu tusamini kwamba hebu tunene kwa lugha kidogo. Tulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu ile ambaye alitokea Malawi. Tukasimama wote, tukashikana mikono, tukaanza kunena.
Tumepeleka ni kama dakika 40 hivi, watu tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha. Dakika jamani, hiyo ni emergency landing. Hiyo haijapangwa kwamba hebu jamani, hebu tuombe na hiyo imetokea kwamba hebu tueneni kwa lugha hebu kidogo tunakaaje? Jamani, sio tuombe, tunene kwa we prayed. Tukaomba, tukaanza kunena. Hebu ifikie mahali na wewe pia. Ukiwa umekaa tu basi kama ni sebleni ndani, usikie kunena kwa lugha. Usikie nguvu ya maombi.
Amen.
Umekaa ni kwenye biashara yako, usikie moto ndani unachemka.
Amina.
Jamani, maisha ya maombi ni matamu, ni mazuri. Mimi huko muda ambao nina drive, I'm speaking tongues. Yaani ninaomba, nanena. Haleluya.
Amen.
Huko muda ambao unakuja madhabahuni, hausi kupiga magoti. Unakaa rafiki yako Roho Mtakatifu. Oh, sharabaya demasada. Hi pralo shatabaya demaseke. Reketerebaya mada. Ai. Ni right.
Amina. Amen.
Ni raha.
Ndio.
Hii kwa Kiingereza kwamba tunasema hivi, charging your spirit. Unaongeza chaji kwenye roho yako, unaongeza chaji kwenye ulimwengu wako wa roho, ili uweze kujua kwamba kunena kwa lugha ina umuhimu kwenye maisha yako kama Mkristo. Kunena kwa lugha kunaipa maana Ukristo wako, kwa sababu ya Waefeso 1:3 akasema kwamba hivi, Waefeso 1:3, hebu kila mmoja soma, alafu tukaene kwa lugha.
Amen.
Huko tayari jamani kunena. Raprazade shataka hii katalayas. Mtumishi waweza
Naweza.
Waefeso 1:3.
aliposema kama yuko connected, aliambia oh shatalaba yeye prophet. Yaani maana kwamba anaweza kunena lakini amenijibu kwa kunena kwa lugha. Ifikie mahali ya kwamba umetoka hapo nje. So hi Steven, hi Neema. Oh sharahaneza ukadia. Iprahazataya ete lima. Yaani kwamba ni salamu namna ile. Ai.
Amina. Amen.
Iko level ukifika kunena kwa lugha unaanza kuielewa kwa lugha yako. Haitokei mara zote, sometimes unaielewa. Okay, ni usiku wa leo ni usiku mzuri, maana hapa nikwambia kunena kwa lugha raha sana. Nafikiri sio kama kulala nimelala kama lisaa. Nilikuwa nikilala kama nusu saa nashtuka tena. Nikiamka cha kwanza nasema alituma message ni nani leo? Ngoja nimjibu. Unaamka ya kwanza, salaba ya thank you Holy Spirit. Oh, thank you for today. Oh, rashala. Yaani kwamba unakuta kwamba inakuja yenyewe, hauiti, inakuja yenyewe. Usijiulize kwamba inatokea wapi, inakuja yenyewe. Unaweza kusema kwamba asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo. Atakuongezea hapo hapo. Utasema litasha la mahande lekozi ya kata hivyo hivyo. Rita hazema yanda kade hivyo hivyo. Lakini ukishaanza kunena kwa lugha ya kwanza, Roho Mtakatifu anakolea ndani.
Amen. Amina. Amen.
Yaani I wish Jumanne kila ulikuja kwenye ibada ya leo, ukija Jumanne tukikutana hapa cha kwanza, so niseme Bwana turehemu tusamee. Nikiingia hapa cha kwanza msha connect wote. Nakuta ita mahande, iroanta, enda manda, ikatalaba. Yaani mpaka mama jamani wananguruma, mpaka baba jamani wote wananguruma. Ukitoka hapa ndani shetani kwamba anakuangalia hivi. Ukipita anasema aende zake huko, mimi sitaki mazoea naye, sitaki mazoea naye, kwa maana kila saa you are connected.
Ripa sekilish.
Shida ni kwamba usiposema Baba yetu uliye mbinguni salamu Maria haujui nyingine. Kuanzia leo umpokee Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni ni asubuhi. Salamu Maria ni asubuhi.
Amen. Amen.
Kuanzia hapo oh ni ita mahandre pazata alida anta izo katali yatezo mashata kale deiza.
Amen. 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 Amina. Amen.
Ukiona biashara haiendi na umeomba sana, maana yake shetani anajua lugha unaotumia, maana yake anaweza akakamata maombi yako. Badilisha maombi. Ukienda kesho kwa mara ya kwanza, usiombe kwamba oh, wateja wangu njooni, ninawakamata na oh, natuma malaika, malaika piga kamba walete hapa. Ingia kwenye biashara. Roho Mtakatifu asante. Hizo hanta, hii katalaba, hii zayante, itakalamanda zidi, hizo antara asha, ikosa talibayande, ikataraba. Eish. Si kama ni jamani, watu wa Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu haupotezi muda. Ukiwa na Roho Mtakatifu muda wako haupotei bure. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuta muda wako uko busy kila saa. Ukiulizwa kwamba hey, are you free now? No, I am busy. Kwa sababu uko busy na Roho Mtakatifu. Kwa muda ambao ni free time, usitumie free time kwa ajili ya free things, vitakuweka mbali na Mungu. Muda ambao uko free, jifungie mahali, kaa mahali. Sio lazima upige makelele, sio lazima utoe sauti, uko zako kimya, lakini itabasalate ikamalakadakada iso antalabaya. Ni mchana kama hauli lunch, ingia kwenye gari lako jifungie. Iso handama. Oh, thank you Lord. Ukipiga dakika 5 kwa kila siku, wewe ni mtu mwingine. Ukipita kwamba baba kama ni magonjwa yanapita, haya nakuangalia kwamba huyu sio kwetu, huyu ni wa rohoni huyu. Roho ya magonjwa yana nafasi kwake, roho ya uzima ina nguvu ndani yake. Kuanzia leo Roho Mtakatifu ajae ndani yako, ajae kwa lugha mpya, ajae kwa sauti mpya, ajae kwa viwango vipya.
Amina. Amen.
Najua unatamani sana kwamba ni tuanze kuprofesa, lakini nikikuprofesai maana yake sikusaidii. Maana yake ninamkuza roho ambayo yuko ndani yangu, lakini roho wako kwamba ainuki. Leo ya kwamba tunainuana, huyu kwa ameshainuka atakuinua na wewe kuanzia leo. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukiweza kunena kwa mara ya kwanza, maana yake jua sa nini? Umeanza kuprofesai. Maana yake unaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Muda ambao unasema itro malaga de seteke, anaanza kuonyesha kwamba kuna korola moja inakuja. Hii rohansa katakala. Unaona kuna gorofa limepita. Hii talabaya. Unaona kwamba upo kwenye ndege unasafiri. Hii mashakata. Unaona viwanja vinakuja. Ni kwa sababu ya kwamba Roho Mtakatifu anapoanza kufunuliwa, anaanza kufunua vya kwake.
Amen. Amina.
Hauwezi ukawasiliana na ulimwengu wa roho pasipo kwenda rohoni. Hauwezi kupata baraka zako za rohoni pasipo kumtumia ambaye ni sababu ya hayo yote.
Amen.
Ndio maana Waefeso 1:3 akatuambia pale kitu kimoja pale.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
Niongezee mic kidogo. Anasema kwamba atukuzwe huyu aliyetubariki kwa baraka zote za wapi?
za rohoni, za rohoni, katika ulimwengu wa roho,
Za wapi? Katika ulimwengu wa
ndani yake Kristo.
Maana yake kama huwezi kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kuna baraka zako zote unazikosa. Biblia imesema hivi, atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote, zote, zote za wapi?
Ndiyo, za rohoni, za rohoni.
Kumbe kuna baadhi zipo mwilini. Alafu zile zote ambazo zimebakia baada ya hizo zinapatikana rohoni. Either itadhihirika rohoni au itakuja mwilini. Lakini ukishaipata, yaani kwamba tayari ukishapata ule mkono wa kuhamisha vitu rohoni kuvileta mwilini, kila kitu ni cha kwako.
Amina.
Ndio maana sasa nini? Wakristo wengi ni waombaji, lakini wamekosa kunena kwa lugha.
Amen.
Ukiikosa lugha ya Roho Mtakatifu, unakuwa ni mtu wa kupishanishwa na vitu vyako vyote vya rohoni.
Ndiyo.
Mungu ataachilia afya, ila hauwezi ukaipata ni kwa maana uko mwilini. Mungu anaachilia uzima, anaachilia kazi. Kazi unaipataje wakati uko mwilini? Usemaje? Jesus. Wangapi tunatamani kumpata huyu roho leo? Wangapi tunamtamani huyu roho leo?
Amen.
Unamtamani huyu roho?
Ndiyo.
Unamtamani huyu roho leo?
Amina.
Unamtamani aingie kwenye maisha yako?
Amen.
I wish watu wa Mungu, I wish watu wa Mungu wangeona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya yote. Ukimpata Roho Mtakatifu, Kuna wale ambao hamjui kwamba ni Roho Mtakatifu. Kinaanza kitu ambacho kinaitwa machale. Hebu sema machale. Kwa watu wengi mtaanza kuita kwamba ni machale, lakini sio machale. Ni Roho Mtakatifu anakuwa ameanza kuongea ndani yako. Maana yake utaanza kuona vitu mwenyewe. Ukiwa na Roho Mtakatifu sote na mtu ambaye ni wa kujaribu ili uone. Ukiwa na Roho Mtakatifu kama anakuambia kwamba kazi hii hapa apply unapata, kazi hii haupati. Atakwambia kwamba biashara hii fanya utapata, biashara hii. Haleluya. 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 Imagine kwamba eti kuwa na Roho Mtakatifu. Mimi kwa ambao mara nyingi nafanya nao biashara wanateseka kwenye ile eneo, hawawezi kunidanganya. Hata kama ni mtu kabisa ambaye haamini, unkuta kama ni shehe, atakwambia kwamba hii hapa tulinunua kama ni 50,000, hapa nimekuja kuuza laki, kumbe kauza laki na nusu. Atakwambia kwamba nimeuza laki tu. Ambia ngoja. Mteja uliyemuuzia alikuja ilikuwa saa 3:09. Sikumbuki vizuri lakini muda kama huo. Alikuwa amevaa t-shirt ya orange. Alikuwa amevaa maeboebo. Ni kweli. Alikuja hapa cha kwanza ukamwanzia na 170,000 akagoma. Ukamuuzia 150,000, alikuwa yuko na mdogo wake. Ambaye tena mdogo wake kwamba ulimzania kama ni mke wake lakini kumbe ni mdogo wake. Sema ni kweli. Samahani tu bana, hii hapa nyingine ambayo nilificha. Roho Mtakatifu is sweet. Anajua yote ya sirini. Anaweza kuyachambua yote. Manake kuna watu kuanzia ibada ya leo utaanza kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho. Usijizuie. Mungu akupe hekima ya kuvichambua. Kuna watu kuanzia siku ya leo haujawahi kuomba dakika 5. Kuanzia siku ya leo utaanza kuomba nusu saa, utaanza kuomba lisaa zima. Unakuta muda unasema Baba, katika jina la Yesu. Ziko faida nyingi za kuomba muda mrefu. Ziko faida nyingi za kuomba muda mrefu. Okay, ukiwa na Roho Mtakatifu njoo. Njoo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kama kuna spirit na kwa baba, kama test basi mkono. Kama kuna kifungo hapa kwenye kumshika mkono hivi, vinaondoka, ngoja uone. Ha? Mwache tu. Mwache. Kumshika tu mkono, sijakemea. Maana yake ukifanya kitu kama cha kwamba umegusanisha hasi na chanya. Leta mkono. Eh? Sasa fire, chomoka, majini, potea, pigia, wewe, toka. Kwa sababu roho yuko ndani. Maana yake kwamba kama kuna roho yoyote, toka. Malizia. Si una roho mzee na wewe bana, wewe vipi wewe? Basi. Roho yako imesinzia. Mwamshe. Wakati Roho Mtakatifu ni sababu ya kila uweza wowote ule wa nguvu. Roho Mtakatifu ukiwa ndani yake, ukiwa naye ndani yako, maana yake anaubadilisha huu mwili unaoonekana kwenye hali ya mwili na nyama. Anaufanya kwamba mwili ni ule ule wa kwako, lakini unaoperate kiroho. Kwa hiyo yote ile mwenye Roho Mtakatifu, hata kama kuna mtu anakuja na chuma ulete, muda ambao anakutana na wewe, so wewe tena anakuwa kwamba amekutanishwa na Roho Mtakatifu kwenye mikono yako. Mama, nataka unifate, kupitia kunifata unampokea Roho Mtakatifu.
Amina.
Hivi unakumbuka ile kitu ya kina Simon na kina Filipo? Tunaambiwa kwamba Simon akamuuliza Filipo, nawezaje kumpata huyo roho? Nitoe shilingi ngapi? Nikupe shilingi ngapi? Niambia kwamba nikutoe shilingi ngapi kwamba nimpate huyo roho? Ni kwa sababu kwamba Simon aliona kwamba Filipo anaweka mikono juu ya watu, watu wanampokea Roho. Wanampokea. Yaani kwamba unawekewa mkono Roho anaingia. Roho sio mchoyo jamani. Uzuri wa Roho Mtakatifu ndio Roho pekee ambaye ana roho. Jesus. Jesus. Kuna wingu kubwa sana la Roho Mtakatifu tayari mahali hapa. Ukizipokea nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake huu ni msaada unaokusaidia kwa wakati ambao hujui ufanye nini. Unakuta msaada wa Roho Mtakatifu unakupa backup. Mama, unavyonifuata, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kwa nguvu. Roho zote mbaya zinaondoka. Nifuate, nifuate. Piga hatua 7 tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni mtu ambaye hajawahi kunena. Jesus. Raposhatalada yes. Hebu kama unaweza kunena kwa lugha, anza kunena kuanzia hapa hapo. Anza kunena, anza kuspeak, anza kuspeak. Kuna watu ambao mtabadilisha viwango ukiwa unanena. Kuna watu mtaanza kubadilisha viwango ukiwa unanena. Kama huwezi kunena kwanza, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Kama unaweza kunena, anza kutamka, anza kutamka. Reprakasakate, rekropojadaga, yekatalabaya, itapalabaye, itapalagada. Hata wewe ambaye hauwezi kunena, huyu alikuwa hawezi kunena, ni mtu ambaye hajawahi kunena, ni mara yake ya kwanza kunena. Pishataka legade izata izata izata. Kuna watu kuanzia leo vinywa vyenu vinapokea moto wa Roho Mtakatifu. Kila wakati ukiongea, ni hizo nguvu zinatembea, ni huo uwezo unatembea, ni huo upako unatembea, ni hiyo neema inatembea. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila mwenye kiu mpokee, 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 mpokee. Hey, pokea, mpokee leo, mpokee leo, mpokee. Take it, take it. Take it, take it, wasaidie. Yes, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu right now. Take it, power, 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 wasaidie. Power, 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 power of the Holy Ghost. Right now. Wasaidie. Of the Holy Ghost. Raprazote, hikata, lekete, jiko, reke, rita, yeta, yete, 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 yete. Holy Spirit. Kama unaweza kunena, anza kunena, usijizuie kwa sauti unaoweza. Wewe nena. Ukisikia kukaa, ukisikia kusema, anza kunena, endelea, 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 endelea. Kwamba umewahi kunena, endelea na hiyo lugha. Itabadilika zaidi. Unabadilisha viwango zaidi hapo. Reko, janda, yeke, tere, riko, zata, yaka, yaka, yeke, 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 yeke. Hey, take him, take him. Receive Holy Spirit today with the power. Hey, with the grace, Jesus mighty name, with the grace, with the grace, with the grace. Right now, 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 right now. Holy Spirit, now, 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 now. Roho Mtakatifu ndio, Roho Mtakatifu ndio, Roho Mtakatifu ndio, Roho Mtakatifu ndio. Pokea na nguvu, take it, take him, na nguvu kubwa zaidi. Pokea leo, yes, na nguvu kubwa. Take him, take him, take him, take him, take him. Hey, yes, yes, yes. Anawezekana akaambukizwa ndani yako, anawezekana akaingia ndani yako leo, anawezekana akaingia ndani yako leo. Mpokee, mpokee, mpokee. Hey, hey, take it, take him, take him, take him. Yakata. Yes. Pokea leo kwa viwango vipya kwenye maisha yako ya kiroho, anayafanya kimwili leo. Right now. Yes. Yes, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Unatembea kila kona, unatembea kila kona, unatembea kila kona, unatembea kila kona. Zaidi ya siku ya Pentekoste, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo kwa viwango vipya, kwa viwango vipya. Anapokuja ndani yako, anakuja na nguvu. Right now. Yakataladada. Yakatatatata. Yakatatatata. Mpokee leo, mpokee. Hey. Hey. Holy Ghost. Mpokee leo, mpokee. Take him. Take him. Take him. Mpokee huyo. Huyo kwa nguvu. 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 Huyo kwa nguvu.
Kwanza leo nguvu ya maombi inaingia ndani yako, hiyo hiyo hiyo, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Mpokee Roho Bwana leo, mpokee. Hey, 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 hey! Ndio, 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 mpokee, mpokee huyo. Hey, shakatalade rekete rekete. Hey, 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 rato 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 rato, ndimi za moto kila mahali. Usijizuie unachokosa kutamka. Kuna watu mdomoni utakuwa watatemeka kama vibration. Usijizuie, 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 usijizuie. Hiyo ni nguvu kubwa ya Roho, hiyo ni nguvu kubwa ya Roho, hiyo ni nguvu kubwa ya Roho. Ipokee mama, pokea, pokea, pokea. Kuna watu hamjawahi kunena kuanzia leo. Unatamani miaka mingi upokee lugha, unatamani miaka mingi upokee lugha, unatamani miaka mingi upokee lugha. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Mpokee, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo. Ashes kama mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo. Baraka yakata yeke yeke, mpokee huyo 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 huyo, kwa viwango vipya, kwa viwango vipya, kwa viwango vipya, kwa viwango vipya. Roho chafu zinaondoka, Roho Mungu anatawala, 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 anatawala. Shakata rekepe rekozana rikapaya shakata reke reke izo yata lekete ikadagaza yekedegeze ikaparancho rekepeza. Hey hey, yakataraba. Pokea nguvu leo, pokea maeneo, take it, take it. Hey hey, right now, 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 right now. I activate you. Huyu roho leo, huyu roho leo inamwamsha ndani yako, namwamsha ndani yako kila roho chafu, toka mwachie leo kwa jina la Yesu, toka mwachie leo kwa jina la Yesu. Ratapalakata. Hata ukiwa unahudumia wengine, endelea kunena. Ukiwa unahudumia wengine, endelea kunena. Nena kwa hiyo lugha ya roho, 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 nena kwa hiyo lugha ya roho. Parashete parakando rekepende irato yakazanda ikaramanda ikaramanda rekrepejegeria ilakatia ilakatia ilakato yekezendekio ikorabaja rekepejegete rekepejegete. Kuanzia sasa hivi inawasha moto, inawasha moto. Resha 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 resha, catch fire, fire of the Holy Ghost. Umaswaro, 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 umaswaro. Kwanza sasa kwa jina la Yesu, kwanza sasa kwa jina la Yesu, kwanza sasa kwa jina la Yesu, kwanza sasa kwa jina la Yesu. Ndio Roho Bwana, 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 ndio Roho Bwana. Kuanzia siku ya leo anza kusema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Anza hiyo, anza hiyo, anza hiyo, anza hiyo. Kama hujawahi kunena leo ni mara yako ya kwanza na bado usikunena, anza kusema asante Yesu, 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 asante Yesu. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu leo kama vile anakuvamia, kama anakuvamia, kama anakuvamia, kama anakuvamia, anaingilia vita hiyo vita, anaingilia kati ya vita, anaingilia kati ya vita, anaingilia kati ya vita, anakuja kwa moto, anakuja kwa moto, anakuja kwa moto, anakuja kwa moto. Leo kuanzia leo, leo kuanzia leo, leo kuanzia leo, leo kuanzia leo, I give you Holy Spirit, I give you Holy Spirit, I give you Holy Spirit. Pokea nafasi kuu, pokea neema kuu ya Roho Mtakatifu. Hey. Resha, resha, resha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kusema asante Yesu, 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 asante Yesu. Endelea, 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 endelea zaidi, endelea zaidi, endelea zaidi, endelea zaidi, endelea zaidi, endelea zaidi. Ziko faida nyingi za kuwa na Roho Mtakatifu. Ziko faida nyingi za kuwa na Roho Mtakatifu. Mpokee mama leo, mpokee kama rafiki yako, kama msaada wako, kama kiongozi wako. Take him. Take him. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Ndio Roho Mtakatifu, ndio, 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 ndio. Usijizuie, usijizuie. Hiyo nguvu inapita. Hiyo nguvu inapita kama moto, kama moto, kama moto, kama shoti, kama shoti, kama shoti, kama shoti. Kuna wengine nguvu inakuja kama shoti kwako. Inakuja kama shoti kwako. Usijizuie. Nena kwa hiyo lugha, tamka kwa hiyo lugha, tamka kwa hiyo lugha, tamka kwa hiyo lugha. Hey.
Shakarata reke hiyo shataka jakata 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 jekete rimayanda rekrepesekedi izakato rekepe. Mpokee leo. Yes, pokea, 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 pokea. Mpokee kwa nguvu kuanzia leo. Usijizuie, hiyo lugha inachanganya ndani yako. Endelea, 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 endelea. Mpokee Roho leo. Mpokee hapo hapo ulipo. Mpokee, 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 mpokee. Umesimama, umekaa, unatembea, mpokee hapo ulipo, mpokee Roho Bwana kwa nguvu. Kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, hii ndio zawadi pekee unaweza ukaipata. Yes, yes, yes. Kuanzia leo, leo sema asante, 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 asante. Declare, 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 declare. Speak it, speak it, speak it. Yes. Hey! Shakataraba, remamosata, rekepeseke, remosata, remosande, rekozata, rikazadaba, rekozaya, rekoshata, lekokozata, lekokoshata, yekakazande, yekokoriba. Usimwonee yote aibu. Wewe wako kinywa chako, ongea. Hiyo ni faida yako, hiyo ni kwa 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 faida yako. Receive. Holy Ghost, in fire, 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 in fire. Akuletea mpendo wako. Yes, nyota yako leo Roho Bwana anaing'arisha. Hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Walipoizuia miaka yote nyota yako ising'ae, naing'arisha kuanzia leo. Yes. Take it. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Holy Ghost, like fire, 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 like fire. Hey, take it, take it, take it. Holy Ghost. Yes. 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 Ndio. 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 Kuna watu hamshawahi kunena. Hii lugha inakuja automatically, inakuja tu yenyewe, inakuja tu yenyewe. Hata ambao hujawahi kunena inaongezeka zaidi, inaongezeka zaidi. Pokea. Hey. Pokea. Hey, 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 Jesus. Hey, hey. Kama moto. Rakapaseke. Hey, pokea, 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 pokea. Holy Ghost. Shakata. Rekojanda. Yekazamanda. Yekarimandia. Ikarimandia. Ikariamanda. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Ndio, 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 ndio. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Na uweza nguvu zake, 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 na uweza nguvu zake. Pokea viwango vipya leo, pokea, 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 pokea kwa viwango vipya, kwa uweza mpya kuanzia leo. Yes, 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 yes. Hii impartation leo ndani yako, hii nguvu leo ndani yako, ndio, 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 ndio. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpokee huyu leo, mpokee huyu roho leo, mpokee huyu roho leo, mpokee huyu roho leo, mpokee, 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 mpokee. Ndio, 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 ndio. Ito, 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 isa, ita, ike, iko, icho, isa, ita, ita, yete, yeko, jika, yeka, yeka, tere, riza, rekepe, rekepe, ridohanza, hendelekeri, ijakata, yeke zekete, yeke zeketi, ikaramaya. Hey. Hey, shakata, yakata, mpokea Roho Bwana leo kwa nguvu, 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 nguvu.
Yes, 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 yes. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa viwango vipya. Yes, kwa viwango vipya, viwango vipya, kwa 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 viwango vipya. Yes, mpokee, mpokee roho leo. Mama, mpokee. Hey, mpokee Jesus, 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 kuanzia leo kwenye kinywa chako Roho wa Bwana akasema kupitia wewe, ndio. Kwenye macho yako nayafungua kuanzia leo. Roho wa Bwana akayafungue macho haya yakapate kutazama na kuona na kuona na kuona. Take it. Yes, kuanzia leo, kuanzia leo. Yes, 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 yes. Take it. Holy Ghost, Holy Ghost. Take him. Take him. Hata mliomshika wenyewe pia mnampokea hapo, mmeconnect. Mliomshikilia kuleta, take him, take him, take him, take him, take him, take him. Hata mliomshika wote mnapokea mara moja wote. Pokeeni wote, pokeeni, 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 pokeeni wote. Raise up, raise up, raise now, raise now, raise now, raise now, raise now. Hey, mpokee, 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 mpokee. Wasaidie mpaka waliomhudumia kwa Yesu wanampokea. Ndio Holy Ghost, ndio Holy Ghost, msaidie. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Ndio Roho Bwana, ndio Roho Bwana, ndio Roho Bwana, ndio Roho Bwana, ndio Roho Bwana. Ndio, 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 ndio. Roho Bwana tembea, Roho Bwana tembea, ndio, ndio, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Kuna watu ambao Roho Bwana anawatembelea kama moto, anakutembelea kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Ndio, ndio. Rakatalaba, yeketeleba, yakatalama, yende, iko, zato, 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 ya pralapa shalakata, jakatalaka, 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 jakatalaka. Hii ndio zawadi kubwa kutoka kwenye ufalme wa mbinguni kwenye maisha ya Mkristo. Hii ndio zawadi kubwa kupita zote. Hii ndio zawadi kubwa kupita zote. Ipokee zawadi, ipokee zawadi, ipokee zawadi. Kuna watu mnavyoanza kuomba, macho yenu ya kiroho yanafunguka, macho yako ya kiroho yanafunguka, macho yako yanafunguka, macho yako yanafunguliwa na Roho Mtakatifu anayafungua, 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 anayafungua. Ndio, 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 anayafungua macho yako leo, anayafungua macho yako leo. Haya macho yafunguke, yafunguke, yafunguke. Take power. Hey, hey, take power. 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 Kuna watu kuanzia leo mtatembea na nguvu za Roho Mtakatifu, mtatembea na upako mkubwa, mtatembea na upako mkubwa, nguvu ya maombi kuanzia leo, nguvu ya maombi kuanzia leo. Ipokee, ipokee Roho, take it, take it, hiyo, hiyo, take it, Jesus. Shakata, rekete, rekozata, rekemejeke. Pokea, pokea my son, take him, take Holy Spirit. Mpokee Roho Mtakatifu. Come on, come on, come on. This is your time. Mpokee, yes, by fire, by fire. Take it, take it, come, keep it, keep it, keep it. Hey, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee leo, mpokee kwa viwango vipya. Take it, take it. Kama moto, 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 kama moto. Mpokee, mpokee huyo roho leo, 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 mpokee huyo roho leo. Mshapa, mshapa, mpokee huyo roho leo, mpokee, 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 mpokee kwa viwango vipya, kwa viwango vipya, kwa viwango vipya. Check him, check Holy Spirit atakusaidia kila mahali. Pokea. Hey, shakata rakata, mpokee kuanzia leo, mpokee kuanzia leo, mpokee kuanzia leo, mpokee kuanzia leo. Umekuwa connected, pokea na take, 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 take. Pokea roho, pokea roho, come on, come on, come on. Say Jesus right here. Rakapashakata rekebosaka. Kwanza leo Roho wa Bwana, kwanza leo Roho wa Bwana, kwanza leo Roho wa Bwana. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Roho wa Bwana nguvu nyingi, Roho wa Bwana uwezo mwingi. Mpokee mama, mpokee. Mpokee, piga hatua tatu. Njoo, 1, 2, 3.
Pokea. Pokea kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ataenda ndani yako. Kuanzia leo ataongea ndani yako, mpokee. Yes. Yes. Msaidie. Yes. Pokea. Holy Ghost. Check him. Check him. Check him. Holy Ghost. Sharaba. Reko zakata. Sama juu kila mmoja, sama juu kila mmoja, sama juu kila mmoja. Tusogee hapa, tusogee kwenye upande huu. Sama juu kila mmoja. Thank you Holy Spirit. Yes. Yes, yes. Kama unataka kunena usijizuie. Endelea, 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 endelea. Kuna watu wengine mtasikia kutamka neno moja moja. Usijizuie, utaona kama ni akili yako sio akili yako. Kuna ambao sasa kama ukisema sa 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 sa, endelea. Ni ta ta ta, endelea. Inaanza hivyo hivyo, inaanza hivyo, inaanza hivyo. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Kila ambaye uko mahali hapa, Roho Mtakatifu atakuwezesha, atakusaidia. Utakuta kwamba unasema hivyo, utakuta kwamba unatamka, utakuta kwamba unatamka hivyo. Nena, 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 nena. Yes, hapo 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 hapo, media, media, media. Jakatarabazekedes. Rimo sataka. Reko sakata. Reko sakata. Tusogee mbele kidogo wote. Tusogee mbele paka hapa. Tusogee mbele paka hapa. Tukae kwenye line hivyo hivyo, kila mmoja kaa kwenye line yako, lakini usogee mbele. Yes. Thank you Holy Ghost. Hii ndio zawadi pekee ambayo unaweza ukaipata, ambayo ni zawadi ya gharama. Ukiitoa damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni zawadi nyingine. Kila mmoja angalie huku mbele. Weka mikono yako juu. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu kwenye madhabahu ya Mungu ije ndani yako. Angalia tu, usifunge macho. Kama jinsi unavyoangalia kwenye madhabahu ya Mungu, kuanzia leo hakutakuwa na tatizo hata moja utakaoliangalia kwenye maisha yako. Kuanzia leo utaona mema kwenye madhabahu ya Mungu. Jarababo shataka. Rekatalabayakadoshata. Wasaidieni hao. Kuna nguvu tayari imeanza kushuka, ndio. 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 Vifungo vinaondoka, laana zinaondoka. Ushers be everywhere. Vifungo vinaondoka vyote. Kila mmoja angalie huko. Niangalie mimi. Naituma hii nguvu sasa kwenye maisha ya kila mmoja. Asha sasa ile kwamba anaamka aende kule nyuma. Kuna watu kuanzia leo mtaanza kutembea na huu moto ndani yenu. Kuna watu hii nguvu ya maombi kuanzia leo inapandikizwa ndani yenu. Haitang'oka tena, haitaondoka tena kuanzia leo. Haitaondoka tena kuanzia leo. Haitaondoka tena kuanzia leo. Itadumu daima, itadumu kila siku, itaonekana kila siku. Itaonekana kila siku. Itaonekana kila siku. The power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaondoa hiyo aibu mbele yako. Zinaondoa aibu mbele yako. Zinaondoa ugumu mbele yako. Zinaondoa kushinda mbele yako. Zinaondoa kila mabaya mbele yako. Zinaondoa magumu yote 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 mbele yako. Nguvu za Roho, ndio, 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 ndio. Kuna ambao umetafuta kazi vya kutosha hujapata kazi. Kila kazi unaoipata haifai. Kila kazi unayopata haifai. Na ituma hii nguvu kuanzia saa hii. Kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara, biashara isiyoenda, kazi isiyoenda. Saidio. Yes, naituma nguvu, naituma nguvu. Kuna watu mtakavyoondoka hapa, wiki hii haiishi mnaitiwa kazi. Mwezi huu hauishi mnaitiwa kazi. Wiki hii haiishi mnaitiwa kazi kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire. Holy Spirit, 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 Holy, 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 Holy. Kuna watu ambao hamkupata neema ya kunena, unaanza kunena kuanzia sasa hivi. Ndio, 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 ndio. Kuna watu nguvu ya maombi iliondoka, inarudi sasa hivi. Kuna watu mna macho ya kinabii ndani yenu, lakini ya macho hayaonekani, anarudi sasa hivi. Lazima, lazima ingie. Inarudi sasa hivi hapo ndio. Roho Bwana. Ndio, Roho Bwana. Ndio, Roho Bwana. Touch, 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 touch. Vifungo vinaondoka wenyewe. Laana zinaondoka wenyewe. Mateso yanaondoka wenyewe. Kuna roho za ulevi zinaondoka, za ukataliwa. Kila mahali unapoenda unakataliwa, hauna kibali. Hauna kibali. Mume wako anaukataa, ndoa imeukataa, mahusiano imeukataa. Kila mahali, kila mahali unakataliwa. Roho Bwana! Roho Bwana ndio, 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 ndio. Kuna ambao utasema kupiga magoti usiogope, piga magoti. Unataka kulala madhabahuni, lala madhabahuni, usijizuie. Unataka kulala madhabahuni, lala juu ya madhabahu. Kupiga magoti madhabahuni, piga magoti madhabahuni. Ndio, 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 ndio. Kuna watu mnaongezewa nguvu, kuna watu nguvu inaongezeka, kuna watu moto unaongezeka ndani yenu, moto unaongezeka ndani yenu. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Rakopasakatakala, yakatakala katakala, yakatakala katakata, yakatakatakala kade, yakatakatakala kada, ikatakatakala mande, ikaparakatakatakata. Fire! Moto wa Roho Mtakatifu. Kuna watu nyayo zenu zilichukuliwa kichawi, Roho Mtakatifu anazirudisha. Kuna watu akili yako, akili zako zilichukuliwa kichawi, akili, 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 akili yako hii hapo inarudi, hii hapo inarudi. Roho Mtakatifu mrudishie akili yake, nyayo zake. Huyu mwingine aliibiwa nguo zake kwenye kamba, nyota yake ikachukuliwa, nyota inarudi, akili yake inarudi. Ndio Roho mrudishie, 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 mrudishie kwa moto. Parala kata gada gada, yakala gada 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 gada, ikala gada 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 gada, ikala gada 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 gado, yakala gada gado, lakala gado, lakado, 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 shadakada, yakado, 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 yadosata, yadosande, yado, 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 yadosakata kata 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 kata. Kwa watu watasikia ni kama moto unawaka kwenye mikono, kwa maana Roho Mtakatifu anaiosha mikono yako, anaosha mikono yako kiuchumi, anaosha mikono yako kifedha, anaosha mikono yako leo. Kwa watu mtasikia ni moto unawaka, kwa hiyo mtasikia moto unawaka ndani yako. Roho Mtakatifu anahamisha yote leo, Roho Mtakatifu anahamisha yote leo. Aya, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, kwenye hii sakafu Roho Bwana ibadilishe kuwa roho. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Huyu aliyezuiliwa kazi yake, aliyezuiliwa kazi yake, haya Roho Mtakatifu mpeleke, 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 mpeleke hiyo kazi, mpeleke hiyo kazi, mpeleke hiyo kazi, mpeleke hiyo kazi, mpeleke hiyo kazi. Vyeti vyake vina kibali, lakini yeye hapati kazi. Vyeti vyake vinang'aa, lakini yeye hasikiki. Oh, ana kauli nzuri, ana nyota kubwa, lakini nyota yake imeibiwa, nyota yake imeibiwa, nyota yake imeibiwa. Roho Mtakatifu, hey, Roho Mtakatifu, hey, Roho Mtakatifu, ndio. Usijizuie leo. Nguvu za Mungu zinamhudumia kila mmoja. Usiogope kuanguka. Sio kwamba una pepo. Kuanguka ni kwa sababu ya hizi nguvu, ni kwa sababu ya hii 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 nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa. Kuna mwingine utasema kwamba ni kama zinakulemea, unalegea kabisa. Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu inaongezeka, hiyo ni nguvu inaongezeka, hiyo ni nguvu inaongezeka, hiyo ni nguvu inakuwa kubwa zaidi, hiyo ni nguvu inakuwa kubwa zaidi. Shalakatalababo jalabagado shakado relakapasakadogodo ibado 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 shato kalakapa.
Jata rasekebia. Rekesia kaka. Kwenye uchumi wako Roho Bwana auamshe leo. Uchumi wako. Roho ya uzima, roho ya uhai, mapokea. Pokea. Pokea. Pokea leo. Pokea. Pokea, check him. Pokea. Hey. Pokea. Pokea. Pokea roho leo. Pokea. Yes.
Milele, oh, wewe ni Mungu
Yes. Come, come, come. Hey.
unaishi,
Pokea roho. Yes. Pokea. Take him. Take him.
unaishi milele,
Take him. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on.
unaishi milele, oh, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu ndiwe Mungu wetu, unaishi milele, oh, wewe ni Mungu. Roho wa Bwana huyo, unaishi milele, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, unatawala milele na milele, unatawala milele na milele, unatawala milele na milele, maana wewe ni Mungu unaishi, unaishi. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana,
Unaishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unaishi,
wewe ni unaishi,
unaishi milele.
unaishi, wewe ni Mungu unaishi.
Yes. Anza kumshukuru Mungu, ambia Mungu asante kwa zawadi ya Roho yako Mtakatifu. Ambia Mungu asante. Ambia Yesu asante. Ambia Yesu asante. Ambia Yesu asante.
Sante Roho wa Bwana,
Ambia Yesu asante.
Sante Roho wa Bwana,
Ambia Yesu asante kwa zawadi ya Roho wako.
Sante Roho wa Bwana,
Asante kwa zawadi ya Roho wako. Asante kwa zawadi ya Roho wako.
Sante Roho wa Bwana, Sante Roho wa Bwana, Sante Roho wa Bwana,
Asante kwa zawadi ya Roho wako. Yeah. Yeah. Yeah.
Sante Roho wa Bwana, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu,
Anza kumshukuru Mungu, asante kwa Roho wako.
Sante Roho Mtakatifu.
Asante kwa Roho wako. Asante kwa Roho, asante kwa Roho, asante kwa Roho. Alikaa chini pale, huyo alikaa kwenye kiti. Alikaa. Eneo lako la kazi limefungwa. Sioni kazi kwako. Ha? Una kazi?
Ndio, lakini
Kwanzia leo linafunguliwa ile eneo, okay?
amina.
Right now in Jesus mighty name. Shika mkono, kwa mkono wako wa kushoto. Ikifika tarehe 5 mwezi ujao Utakuwa upo kazini, kwenye kazi nzuri sana.
Napokea tarehe 5 mwezi wa 11.
Tarehe ngapi? Tarehe 5 the coming month. Utakuwa na testimony kubwa sana.
Amen.
Itakuwa ni kazi ya kwanza, itakubana kwenye ibada, lakini itakuwa ni kazi yako ya kwanza, okay?
Amen.
Come out. Njoo binti huyo. Anajifahamu ni mgeni, aijue ni mgeni hapo aje. Ambaye hajaja huyo, yeah. Weka mkono wako mmoja hivi juu. Weka mkono wako mmoja juu. Come out.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Utujazae roho ni wewe, utupae nguvu ni wewe. Yesu astahili heshima na utukufu. Kwako tunaishi mfalme wetu, kwako tuna nguvu na uhai. Yesu astahili heshima na utukufu. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Kabla sija kuchagua Yesu, wewe ulinichagua. Kabla sija kupenda, ulinipenda kwanza, ukanichagua pamoja na wewe. Mimi nikuwakilishe kwa Roho Mtakatifu, wewe uniwakilishe mbinguni.
Loose up. Come on. Fire. Roho Bwana take over, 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 take over. Take over. Ewe roho chafu ondoka haraka. Toka hapo. Toka hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ambacho Mungu amekifanya leo, utakuja na ushuhuda. Utakuja na ushuhuda. Utakuja na shuhuda. Piga hatua 7. Kuna Yeriko, kuna Yeriko ipo kwenu inaangushwa leo. Kuna ngome. Piga hatua 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndio Roho wa Bwana. Kuanzia saa hii akawe huru na nyumba yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa heri. Go! Come out! Come out! Huh? Huh? Who are you? Who are you? Sasa achia maisha.
Hautainuka tena kwenye maisha kuanzia leo.